Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dahusna, nipo Zanzibar. Swali langu, je, mtoto aliozaliwa nje ya ndoa inafaa ama unaweza kumwandikisha katika kituo cha kulea mayatima kama mama hana uwezo wa kumpatia mahitaji stahiki? Mama hana uwezo na ni mtoto wa nje ya ndoa, je, unaweza kumpeleka kituo cha mayatima akalelewa huko?
Alhamdulillah, kumita yeye yatima sio yatima, yeye sio yatima, babake ni yuko hai, lakini sheria hamtambui babake, lakini anachukua nasab mamake,
Tayeb.
tachukua nasab mamake, ijma' ulama, tachukua nasab ya mamake. Lakini yeye asimtuba, asijali yatima, huyu sio yatima.
Sasa kama mama hana uwezo na mzee vile anasema si mtoto wake, hamwangalii kwa mfano.
Naam. Mimi Sheikh Abubakar kila siku narudia, ndugu zanguni, mtu kama amekosea, kafanya zina, kazaa mtoto nje wa ndoa, mtoto huyu hana dhambi,
Tayeb.
kosa mfanya wewe na huyu mama. Madama nyinyi mrudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toba, Allah atukubali toba yenu, hatukatai, mlango wa toba uko wazi. Lakini hii dhambi ya mtoto unamtupa nini wakati sababu ni wewe? Yani sheria imekataza mtoto huyu asibebe jina lako, asichukue mirathi yako, lakini mlee, yeye hana dhambi, mlee, msaidie, mbe yake mapema kama zawadi basi. Alafu sema wewe nje ya ndoa unamtupa nje, utamvunjia moral, hawezi kusoma vizuri, utamharibu future yake mtoto huyu. Alafu utangaze wewe kama umefanya uzinifu, sio sahihi. Narudia maneno yangu tena, wangapi binti yao nje ya ndoa wanamtupa nje, binti inaharibika nje, sio sahihi. Madama wewe umefanya mwenye kufanya kosa, wewe mwenyewe unaamini Mungu ushakusamehe, maana yake umetubu, yeye ana dhambi gani? Hana dhambi yeye, usimtupe nje, bado ana haki kwako kama babake kwa damu, lakini sio wewe babako kwa baba kwa sharia. Tofautisha baba wa damu, baba wa sharia.
Baba.
Kama sisi binadamu uko AB, yuko binadamu mwingine ndugu yetu kwa damu, na wengine yuko ndugu yetu kwa damu na kwa dini.
Ndio.
Sio maana vizuri. Maana Allah Subhanahu katika Qur'ani anamwambia idh qala lahum akhuhum Lut akhuhum Shuaib au kufar na hao manabii kabita akhuhum, ukhuwatu nasab, ukhuwatu dam.
Kabisa. Okay.
Sasa huyu mtoto wako kwa damu, lakini sio mtoto wako kwa sharia.
Haimaanishi kama wewe si mtoto wako kisheria usimwangalie.
Sio sahihi, sio sahihi, mwangalie.
Mwangalie.
Asikurithi.
Sasa hapa shekhe, mtu anajiuliza, je, ni jukumu langu mimi kumwangalia mtoto ambaye hana nasabu yangu?
Ndio. Sio nasabu yako, maana yake sababu kuja duniani sio kosa lako.
Iko salama.
Beba kosa lako sasa. Tutoa ingine B. Mtoto wa kijirani, baba mama amefariki, hana sehemu, umechukua mamlea, utapata thawabu bati?
Unapata thawabu.
Utapata thawabu na hii vile vile.
Maadamu umetubu na unamwangalia mtoto, Allah atakulipa.
Naam, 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 naam. Asikurithi tu, wala usiwe binti wewe wali amri yake basi. Kama wewe jina lako lazima huna jinsi, abeba jina. Maana siku hizi lazima uweke cheti.
Kabisa.
Haina jina lakini asikurithi. Hadithi kwa wazi. Lakini unamtupa nje. Sheikh hata akili haikubali. Ibn Qayyim kakataa na mimi niko na Ibn Qayyim. Sawa, baadhi ya ulama wanasema uzito sio mtoto wako, sawa, lakini hawakusudi ulama mtupe nje. Hakuna mtu anasema. Hakuna mtu anasema hivi.
Subhanallah.
Naam.
Nadhani mpenzi mtazamaji umeweza kusikia swala hilo, swala zito sana.